Unashindwa kitu gani kama amekwambia mkurugenzi, nataka unikusanyie kule, kwamba katika mapato unayokusanya kwenye mwaro au kwenye misitu, hebu weka pembeni percentage fulani, na ukamwambia hizi percentage hutazipata ukitaka uniandikie barua ya kuweka hizi percentage. Na asipoandika, akiamua kukuhamisha, unaandika barua, kwa sababu umeshajua kuanzia leo mwajiri wako ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu nione huyo mkurugenzi kama ataendelea kuwepo. Hakuna mtu ambaye ni first class na hakuna mtu ambaye ni second, third, fourth. We are all equal. Sisi wote tuko pamoja. Na ndiyo maana ninachowaomba ndugu zangu, tuyasimamie haya. Tembeeni mkijiamini. Ninajua nilipowaita wapo watu hawakufurahia. Anaita mpaka watendaji wa kata wa nini? Najua wapo wengine hata katika kusafiri mmepata shida kweli. Ziko wilaya ambazo zimetoa mpaka magari wakaletwa, lakini zipo wilaya, kwa mfano Kyerwa, ninaambiwa wamepewa 150,000. Sifahamu kama ni kweli. Ili waje nayo hiyo walale Bukoba, halafu watafute nauli, labda kama walibadilishiwa, sifahamu. Tanzania oye! Sasa iweje treatment ya mtendaji wa kata wa Dodoma waliopewa basi na wako 41, nasema uongo? Wakati treatment ya mtu mwingine mahali fulani ametoka kwanza kwa kulazimisha tu, kwa mateso, wakati wote wanafanya kazi moja na ni Tanzania moja. Nataka niwaeleze ndugu zangu kwa uwazi sana. Haya maneno hawawezi wakayafurahia sana mabosi wenu, lakini mimi ndio bosi mkubwa kuliko wote. Kata oye! Au nimewachosha mno? Au ninawachosha mno, ninawafundisha mno haki yenu. Ninafanya haya ndugu zangu kwa sababu ninawapenda. Ninawapenda kwa sababu lengo langu mimi ni kujenga Tanzania ya kiukweli, kujenga Tanzania yenye uzalendo, kujenga Tanzania ya watu wanaojitambua. Hatuna baba wala mama nje ya Tanzania. Tanzania itajengwa na ninyi. Na bahati nzuri ninyi hapa wengi ni vijana. Ninyi wengi ni vijana. Ninyi ndio viongozi wa baadaye. Kazi ya utendaji wa kata usidharau. Nimekuwa na mtu amefanya kazi ya utendaji wa kata akafikia kwenye level ya uwaziri. Aliyekuwa waziri wa biashara Kakunda, si ndio? Joseph Kakunda alikuwa mtendaji wa kata Manzese. Amefanya kazi kwa miaka 4, lakini amepanda mpaka akafika kwenye level ya uwaziri wa viwanda. Kwa hiyo kazi yenu hii msidharau ndugu zangu. Hii kazi ni very potential. Alafu kiukweli ukianzia down, yani unakuwa a very potential leader baadaye. Mheshimiwa Mkuchika hapa amefanya kwenye awamu zote 5.